Malengo 17 ya Dira ya Maendeleo Endelevu ya Milenia SDGs nchini. Malengo hayo ni pamoja na njia ya kutokomeza umasikini na suala la utunzaji wa mazingira kutokana na kuchangia kwa kiasi kikubwa katika ukuaji wa uchumi. Pia malengo hayo yameangalia usawa wa jinsia na umasikini. Akizungumza kwa niaba ya wadau wa mpango huo wa maendeleo endelevu duniani, Liz Lloyd amesema malengo yanatambua kwamba kuna baadhi ya nchi zinachangia mabadiliko ya tabia nchi.
Baadhi ya nchi ambazo zinachangia zaidi katika mabadiliko ya tabia nchi, na kuna nchi nyingine ambayo zinaathirika zaidi, kwa mfano Tanzania. Kila mmoja wetu tunaishi wapi? Tunaishi duniani, na kuna dunia moja tu. Sisi zote tunategemea dunia hii. Sasa tukitaka kutunza mazingira lazima tushirikiane. Ndio maana nchi zote ya dunia zimekubali malengo haya.
Lakini Watanzania wamehamasishwa kuwa tayari kupokea mabadiliko na kuchangia maendeleo ya nchi kupitia mpango huo.
I think the failure of integration of development is precisely why you often have school buildings with no teachers, or you have teachers in rooms without desks, or teachers just teaching under a tree.
Nadhani suala la kushindwa kupiga hatua kimaendeleo linachangia pia kuwa na majengo ya shule bila walimu au kuwa na walimu kwenye madarasa yasiyo na madawati au wanafundisha chini ya mti. Kama kuna sera nzuri, kutakuwa na walimu, wanafunzi, shule, madawati, vitabu na kwa pamoja, hiyo ndiyo maana ya elimu.
If you have integrated educational policies that enables you to bring the teachers, the students, the buildings, the desks, the textbooks together.
You are not looking the wealth of the capacities that those countries had.
Mnaangalia bila kulinganisha uwiano halisi. Nchi kama China ilikuwa na mamilioni ya maprofesa tangu zamani, hivyo huwezi kulinganisha na nchi hii.
China had millions of professors by that time.
Tunatakiwa kukubali tulipofika na tumetekeleza majukumu yetu.
So you can't compare with this country. So we have to appreciate where we are.
Ndio maana tunapata fursa zote za kielimu ambazo zitajenga uwezo wetu wa baadaye.
We have the role, and that's why you are given all the opportunity for education that will build capacity for future.
I think the failure of integration.